Kujeni, we want to clear the air.
We want to clear the air. Yes, we are here to clear the air.
Yes, clear. We want to show you how it happened. Yes, we can.
To tell you.
We want to tell you, ati, see, ati we want to show you how it happened because we. This is the bathroom, you see? And this is the room. So mtu akijiua tunafai kusikia. This is the bathroom.
Na kamera ziko hapa.
And hapa kuna cameras. You can see this is the camera, that is the camera. Tunarudi, tunarudi, tunarudi. Wacha tukachukue food. Tunaenda kuchukua food. Wacha kelele.
We are going to strike.
To take food.
Kenyatta is coming.
Ndio food inaingia. Bwana.
Sasa hii
Tulikuwa tumekujia food bado kumbe.
Yes, ndio hii gari.
Yes, she was in the office. Alikuwa kwa ofisi. Guy. Alikuwa kwa ofisi. Hiyo story ikifanyika, nimeonyesha bathroom lakini tulikuwa tumekujia food kumbe ndio zinaingia.
Unasema tumana kudoletewa.
Unajua leo ni siku ya KFC, lazima tung'ang'anie mapema. Leo ni siku ya KFC, tukue wa kwanza kuchukua.
Guy, yani hakuna Na hata ndio sasa zinaingizwa.
Ndio zinaingia.
Huyu anasema so she was from office Mchiku.
Yes. Alikuwa kwa ofisi, alikuwa hapa hivi.
Unakwanga 500.
Ha? Nina 500 aje?
Unakwanga 500.
Si watu tunataka ku clear the rumors about Naomi.
Yes, it's so painful, you know, and you understand.
Sasa tuchukue food kwanza.
Clear the air.
Tukishachukua food. Guys, so this is the bathroom where she did that. Hii ndio bathroom alifanyia. This is the bathroom. And this is a room. Hebu nishukulie hii food. Niweke kwa kitanda nianze kuambia waiting. So mnasikiza. Sitaki kushika hiyo mlango. I'm scared. This is the bathroom. We closed it. We don't want to go in. And this is a room. People were sleeping here. Unaona? Watu wanalala hapa. Watu hawakumsikia hata sauti. Watu hawakusikia hata sauti hata moja. Hata akipiga nduru. So if you watch the video keenly ama ukiangalia hiyo picha vizuri, unaweza ona amemeza ulimi. So that means alikuwa anakaza asitoe hata sauti na amekunja mikono. Sijui ningewaonyesha hiyo kitu lakini imefungwa. Imefungwa na kifunguu. Hiyo miguu yenye mnasema sijui ati ameweka kwa sink, alikuwa anataka, alafu shetani akiwa anything can kill you, hata kama ni hapa mtu akiamua kujiua hapa anaweza, as long as ni shetani, unaona? So hii ndio bathroom.
Twende huko ndani sasa tukae chini.
Na hiyo ndio room alikuwa analala.
Hapa ndio alikuwa analala, akatoka akaacha watu wakilala asubuhi. Akaacha watu wakilala asubuhi, akakuja hapa. Hakuna mwenye alisikia sauti hapa ndani. Hii bathroom imefungwa.
Huyu Patu akatale wewe.
Sasa unaona? Si hapa peke yake watu wanalala. Kuna wengine, sisi tulikuwa tumelala hapa. Sisi tulikuwa tumelala hapa, hatukusikia. Kuna watu huku ndani.
Lesa, what happened with your friend? Na ninamwambia huyu msichana hakuwa anaongea. Hakuwa anaongea, ananiambia kuna siku alienda kwake eti anataka kazi.
Nani huyo?
Huyu mwenye alikuwa nao.
Alienda kwa nani?
Kwa baba za huyu yule.
Kwa security.
Kuja uweke kwa tray.
Alafu akaniambia, nikamwambia hata
Si roommates wanampea stress. Hakuna roommates walikuwa wanampea stress. All these people, watu wako huku kote, hatukusikia anything. Watu wako huku kote. Na hakuna mtu mwenye anaweza muua, unaona? Hakuna mtu mwenye anaweza muua cause hatumjui. Na sasa ukitaka kujua ni kitu yani, hakuuliwa.
Hebu weka hapa. Ngoja, weka hapa karibu.
Hakuuliwa. The sister also tried to do the same thing thrice.
You can eka hapa tuwapeleke na mtaratara.
Unaona, mara tatu. Sasa tufanye
Let us clear the air. Unajua, they can't blame us ati mara we are happy or nini.
Sasa the problem is watu wenye wanaweka kitu social media na wenye mwingine amepeleka YouTube akasema tu aliuliwa akawekwa hapo.
One thing mnafaa muelewe.
Sisi first of all tulikuwa shocked venye nyinyi watu mlikuwa shocked pia.
Ngoja kidogo. One thing Kenyans mnafaa muelewe, huyu alikuwa na twin sister wake and the same thing happened to her, but yeye she was rescued.
Ati Pato wa Qatar anasema she knows, and she's done. Okay, no problem. We are here.
The cameras are here. You do your investigation, share yours. We are just telling our side of the story.
Ngoja hapa.
The people who are here, the people who saw the thing live.
Yes.
Sisi tuliona live.
Ngoja.
And hata kuona hiyo bathroom tukiona bado tunaona tu hiyo kitu kwa macho yetu.
Hata
So yani disgusting, alafu inatu traumatize hata akili. Unaona?
ngoja kwanza bibi. Unaona hata huyo Pato Katala anasema oh sijui aliuliwa nini nini. So I was jenye nilikuwa nasema pia sister yake alianza hivyo na sister yake hakuanza hapa. Sister yake alikuwa kazini and ilianza kumuaffect akiwa kazini.
Hawakuoni, ongea ukiwa wakikuona.
Okay. Sister yake ilianza kumuaffect akiwa kazini, unaona?
Alikuwa na sister pia, hizo vitu zikamfanya.
So bosi wake akapiga simu akasema the housemaid is not okay. No, akarudishwa kwa ofisi. Mwenye alirudishwa hakuna anasema shida zake ati ni depression. Yeah. So after the sister came back, akakuja akaanza sema kujinyonga sijui nini.
Eti
So, the sister, so after the sister came back, yeye mwenyewe alithreaten kujinyonga. Kuna ile room tulikuwa, kuna hizo windows ziko na hizo wires, alikuwa anafungilia kamba hapo anajaribu kujinyonga, but akarescuiwa. Okay, that was the very first time. The second time alijirusha from kwa nini, kwa window hizi, hii window ya hii room third floor hadi chini. Mungu mkubwa hakuwafanya anything, unaona. So that was the second time. The third time she also tried kujifungilia. Gai Mungu wangu, mimi hiyo ndo sauti yangu.
hivyo wacha ongea tu.
The third time alijifungilia tena, ndo mnaona, ngoja niwaonyeshe.
Hiyo dirisha iko hapo.
Mnaona hizi nini, hizi
Ziling'olewa juu yake.
vitu ziling'olewa juu ya the twin sister, ndo wakang'oa hizo, na hizi madirisha pia zililockiwa juu ya the twin sister.
Na nini hizi walifunga kabisa, walilock.
So that was the first tragedy ya the twin sister. After twin sister, yeye sasa huyu mwenye alikufa jana alikuwa anafanya job Sakaka, akakuja bahati mbaya mzuri sijui akapata sister yake huku, so she saw everything that was happening to the sister. Kidogo kidogo sister yake akapelekwa Kenya, so Naomi akaachwa. Venye aliachwa, akaenda kazi, alienda by the nyumba mbili akimaliza contract, hakuwa na any issue. Then on 17th of June akarudi. Mi by the way nilikuja hapa date 21 of June nikampata. Mi she was my really good friend. Yani alikuwa ananiona anasikia roho yake imefurahia.
Kidogo tu.
Sisi na mi na yeye tulikuwa So mi venye nimerudi date 17, nilirudi date 21 na yeye alikuwa amerudi date 17, nikampata. Tukaanza kupiga story, tukapiga story, but tuliachana January the very first time, eh? Though we have been in communication na simu. Tukapatana tena on date 21 of June this year, ndo nilimpata kwa kampuni.
Oh. Ongeza sauti, usikiki, si nilikwambia usikiki.
Ongeza sauti na acha kuuma ulimi.
Eh.
Sasa basi simnyamaze, mimi mnajua ah.
Sia kelele moja.
Sasa after nimempata hiyo date 21, tukaanza kupiga story tukiongea.
Nimeambiwa usongee ka kitu. Usongee simu.
Sasa basi mnipe mic basi.
Akona sauti ndogo, mtamuelewa. Mimi ndio nakuanga na shout.
Eh. Sasa hiyo date 21 tukaongea, tukapiga story, tukapiga story, nikaenda job on date 3.
Usiangushe simu iko hapa ukisukuma.
But before niende the same date 3 usiku akawa analia, akapokea simu kutoka nyumbani and I don't know what happened because simu zake za nyumbani alikuwa anapiga na alikuwa anaongea na lugha ya kwao.
Watu, inaonyesha watu ni wengi. More than 10 haiwezi.
So I never knew what happened.
Oh, unipati yani aje? Kwa nini? Kwa hiyo live.
But akaanza kulia. Mi nilikuwa nimelala, nikaamshwa na yeye alikuwa na analia because
Siko TikTok, niko Facebook.
Lete nikuonyeshe kwa Facebook.
alikuwa roommate wangu by then. So mi nikaamka and I was like, "Naomi, mbona unalia?" Akaniambia, "Huwezi jua chenye kinaumiza moyo wangu." Nikamwambia, "Basi si mimi ni best yako, si mimi ni rafiki yako, niambie chenye kinaumiza moyo wako, inawezekana."
We, unauliza mbona mko na furaha kwa matanga?
So hiyo date 1, hiyo date 3 sasa tukaongea naye, nikamwambia, "Naomi, usikuwe na stress yoyote, unaona mimi nitakusaidia na maombi na tutaendelea kuongea although nimeenda kazi." So we kept in touch. Nikarudi juzi, it was date 5, si ndio? Nikarudi date 5 nikampata. Venye tu niliingia kwa room yani she was so happy kuniona. Akasema, "Hey Josephine, umerudi." Nikamwambia, "Eh, nimerudi." Nikamsalimia na lugha ya kwao, of which sijui lugha ingine ya kwao. Nilisema tu Wairiri.
Namwambia hakuwa anaongea na watu, wewe ndiye alikuongelesha the first person.
Ngoja. Eh, hakuwa anaongea na watu, but mi akiniona alikuwa ananipigia story. Unaona? Yes, Doreen, wanipe time niongee. Alikuwa ananiona anachangamka. So hata nilipoingia hiyo date 5 aliniona and she was like, "Josephine, we umekuja?" Nikamwambia, "Eh, nimekuja." Wairiri. Ah, mimi ndo nikamuuliza Wairiri, akaniambia sijui Wairiri, I don't know. Okay.
Nikamwambia Naomi, mimi na wewe maana room zimejaa, tuko wa Kenya 20 currently. Nikamwambia room zimejaa, mimi na wewe tutalala kwa hii kitanda, tutalala na kitanda moja na yeye. Akaniambia ni sawa Josephine, si unajua nakupenda, tutalala, mimi nitalala niangalie huko na wewe utalala uangalie huko. Nikamwambia ni sawa. Ikafika saa 2, maana mimi nilikuwa nimechoka, nikamwambia Naomi, wacha nilale basi, tutaongea asubuhi. So akanigeukia akaniuliza uko na pillow? Nikamwambia hapana, sina. Akanitolea taweli yake akaniambia niekelee hivi, na sweta ingine yake akaniambia niekelee zikuwe pillow, maana hakukuwa na pillow. Mimi nikachukua nikaekelea, but kidogo kidogo one of the friends akakuja akaniambia kumepatikana kitanda, utaenda ulale huko. Mimi nikamwambia Naomi, nimepata kitanda, wacha niende nilale huko, wacha niende nilale huko, alafu asubuhi tutaongea.
Yaani watu wanasema niko na kierere.
Mimi sasa after nimemwambia hivyo akaniambia ni sawa Josephine, kama umepata kitanda enda ulale. Si mimi nikaenda nikalala. Asubuhi nikaamka, Tuende, I'm explaining my own way.
Wamesema make it short.
Mwenye unasikia I'm making it wrong, please you can exit. Unaona? So after that nikalala, nikaamka asubuhi 8, nikaenda nikamwambia Naomi nisongee nimekuja, and she laughed. By the way alinichekesha akaniambia Josephine umekuja, na akanisongea tukalala. Then nikachukua bluetooth yenye nilikuwa nayo cause kuna kitu nilikuwa na watch kwa simu. Then room yao ilikuwa na AC, wameweka AC like iko so cold. Nikamwambia ai Naomi, mimi nimesikia baridi, wacha nirudi, wacha nirudi kwa room yetu.
Rudi kwa room yetu.
Akaniambia ni sawa, utakuja baadaye. Ndivyo aliniuliza, nikamwambia nitakuja baadaye. Mimi nilikuwa nimeshukua lines. Saa nikakuja, but all the Kenyans walikuwa wamelala. Wenye Wakenya wanaamkanga by 6, Wakenya utapata wameamka, lakini jana hakuna mwenye alikuwa ameamka, kila mtu amelala. So mimi nikaamka nikaanza kubomoa nywele, nikabomoa nywele, but I was yani unasikia tu uko uneasy. Nikaenda kwa room nyingine hapa, nikamwambia amkeni mnibomoe nywele. Wakasema hapana, we bomoa, wacha sisi tukukalisha tukipiga story, and that's how we shifted. Tukaanza kuongea kuhusu elections. After nimemaliza nikasema wacha niende nione kama Naomi ameamka tupige story. Mimi nikarudi nikapata bado amelala. That was 10 jana 10 asubuhi. Nikaenda nikapata bado wamelala, nikafungua. One of her roommate venye nilimfungua mlango ni akaniona, but yani bado alikuwa, si unaona venye mtu akishtuka tu anaona venye ako na mausingizi. So I closed the door na nikarudi tena kwa room, nikasema wacha nilale. Susan Wamaitha, Bwana asifiwe. So after that nikarudi nikalala, but si kulala, nikaanza wacha ni watch movie bado kwa kitanda, Wakenya wakiamka then we can have some talk. After around 45 minutes, 1 hour after nimerudi sasa from 10, after 1 hour, that is 1 hour from 10 to 11, ndo nikasikia nduru ati kujeni kujeni, amejinyonga amejinyonga. So mi kuenda kuona nikapata ni yeye, like it never hit.
Watu wamesema story ni long. Wacha sasa mimi ni make short.
Sasa hapo ndo imefika. Ngoja kwanza.
Sasa ni make
Sasa hapo ndo tukapata yeye ndo amekufa. That's where sasa ili hit and nika like si nimeenda akanisongea kwa kitanda yake tukalala. Nikamwambia narudi baadaye. How comes like ushaishikwa na kitu, mimi nilikuwa natetemeka hivi. Actually we never believed. Yani tulikaa tu tunalia, hakuna mtu alikuwa anaamini until ile time sasa kamba ilikuja ikakatwa, akatolewa, ndo sasa akapelekwa, ndo we believed kabisa ya kwamba she is gone. Lakini hakuna mtu alimuua, hakuna boyfriend sijui nini. Ngoja, ngoja Vivian.
Sasa wacha niwaulize. Unajua mnataka tufanye aje?
Hakuna boyfriend alikuwa na yeye. Acha na Wakenya.
Tu nini? Tufanye hii live tukilia. Ha?
Unajua Wakenya they are very complicated.
First of all tulikuwa tunalia tukakatazwa jana tu, hata hizo videos mnasikia sauti zetu, tukakatazwa tukaambiwa mtu mwenye amejiua tusilie, tusipige nduru.
Unajua hata Wakenya they are so complicated.
Mnataka tufanye aje?
Vivian, Wakenya they are so complicated and huwezi ridhisha anyone. Unaona? Ako na kelele, ngojeni hata yeye anaongea.
Ati niko na kierere.
Unaona? Hatuwezi ridhisha anyone. People must understand one thing. Nyumbani watu walikuwa like bwanake they had some issues.
Ati ni ukweli amekaa 2 months Saudi.
Hapana, alikuwa amekaa kutoka Januari, alikuja Januari.
Januari.
Mimi mwenyewe Januari tarehe 2 nilirudi kwa ofisi na tukapatana. That's the very first time nilipatana na Naomi, na hata nilikuja nikamuuliza, Wilkista bado uko hapa? Akaniambia hapana, mimi si Wilkista. Wilkista ako kwa ile room nyingine, and I was like no. Nikamshika mkono nikamwambia kuja tuende. Ndio nikaona Wilkista nikamuona, like nilichanganyikiwa because wako twins, ile twins kabisa. But hii shida haikuanza na Naomi, hapana, ilianza na first twin wake. Na twin akapelekwa home.
Huyu dem ni wa wapi? Ni Mkisii.
Ni Mkisii. Unaona? Sasa alijinyo, yani hakuna hata mtu alisikia anything, hakuna. So wenye mnasema sijui, alafu tena watu mnafaa muelewe, hii ni kama spirit, unaona? Ni spirit ilikuwa ina like inaitwa aje? Ina nini? Cause ilianza na sister yake. Na tena remember you guys, it never started here. Ilianza kwao. Kwao.
Nilianza kuambia jana from my post yesterday, I told you this is something even the sister tried. Ni twin sister yake alijaribu mara tatu akaokolewa.
Ngoja tujibu huyu. Penina. Ngoja tutakujibu eh. Sisi Penina, ngoja jibu huyu nani?
Akaokolewa Nani?
Huyu Penina anasema nyinyi wote mlikuwa usingizi shetani.
Sasa unaona tulikuwa, first of all mimi nilikuwa nimeamka but nilikuwa kwa simu hivi. Unaona?
Mpata huko kwa hiyo.
Si, yani hata akili hatuku, nawaambia hatukusikia hata sauti.
Mwambie na imefanyika mchana saa 3.
Sasa venye tuliona hiyo, mtu wa kwanza kumuona ameenda kuchota maji ya kumop. Kufungua mlango, hata yeye akashtuka, akafunga macho akatuambia, hebu kujeni muone kenye Naomi amefanya.
Yes, Samantha, we need prayers.
Unaona? Hakusema hata the real, the exact thing. Sasa kwenda kuangalia ndio, yani ni kitu huwezi piga macho mara mbili, unaona? Unaangalia unashtuka. Sasa hata hiyo video tulikuwa tunachukua kidogo kidogo na alafu watu kila mtu ndio hivyo. Tulikuwa tunataka tunapiga nduru tunakatazwa. Nyie hapa mnasema tulie. Sasa tulie mbona?
Wewe Patu Akatale, enda na hiyo story yako mari unataka kwenda, wewe ndio ulimuua. Basi, wewe ndio ulikuja ukanyonya, uko na full story.
Ah, wachana na kumjibu, wachana na yeye.
Huyu sasa hapo
Msijibu mtu
Wachana na
amenini.
mjinga mwenye aelewi mambo ukweli, mtu alijinyonga.
kumjibu.
Wacheni kushinda
Huyu Patu ako na
Na si
mnauliza watu.
ulawama hata yeye.
polisi walikuja watafanya
Polisi walikuja
Unaona hakuna mwenye
investigation.
wakachukua fingerprints, hakuna mtu alimuua.
ataelewa, hakuna mwenye ataelewa. Mtu ataelewa. Unaweza ua aje sister yako?
Wengine wanaelewa.
Ama tu ama sisters.
Wengine hata wanaelewa huyu Patu ndio nini?
Na sasa tuna
Wengine wanaelewa huyu Patu ndio ako na issue.
Alijinyonga lingine kalimulia kwa choo.
wachana na yeye, wachana na yeye. Wewe wacha kusoma comment zake.
Hapana, don't give the devil credit.
Wachana na yeye.
Yes, alafu wasiseme vitu
Yeah, don't wachana na yeye.
Vivian, mnapatia the devil credit.
ujinga kama si tuko hapa na tuna hata yani full information hatuna. Nyinyi mnasema
Goja.
Sasa nyinyi hamkumuona, nyinyi mlimuona kwa picha.
tumemuua.
Sisi tulimuona live, mnadhani tuko triggered aje?
Goja Vivian. Vivian, goja, Vivian, goja.
Ati bro wa kofia ya wewe bro wa kofia ndio
Goja, Vivian, we are not going to give the devil the credit.
Unafurahia.
Unaona?
Alafu kila mtu akishout hapa, mnaambia the devil, mtu si Afrika wanaona, kuna wenye wanaona lakini hawako
Hatutapatia devil credit. Remember one thing. Huyu ni mtu tumekuwa na yeye for long. 7 good months, sio kitu, yani
Hawakome.
indicated pale.
sio kitu mchezo.
So ni watu wengi sana wanawatch.
Yeye alianza kusema nasikia kukufa, nasikia kukufa kutoka
Msijibu kwa hasira.
Yeah, si ndio nakwambia jana, wacha kujibu hiyo pato.
last month.
Hata choo alijinyongea imefungwa, simewaonyesha.
Si nimeonyesha mpaka choo imefungwa juu hatunaogopa hata kuingia kwa hiyo choo.
Hata hiyo room tulitoka.
Sasa nyinyi mliiona tu kwa picha, si wenye tuliiona live mnadhani.
Msirespond kwa zile negative comments, leave it.
Yeah.
Kwa sababu
We are trying to give them explanation about what happened, we the people who were here.
Hebu kwanza Sam, Vivian.
Mimi that's why mimi nilikuwa nataka kuambia this is not something ati ni tuseme amefanyiwa hapa Saudi Arabia, it's something from the family. That's why I was saying they should try and cleanse their family.
Yes.
If the sister tried to do that mara tatu, alichungwa mpaka dakika ya mwisho akachukuliwa akapelekwa Kenya. Alikuwa analindwa, na siku yenye alikuwa anaenda Kenya alipewa mtu wa kumpeleka Kenya.
Kufika airport anajifungia kwa choo, anataka kurudi Kenya.
Hata kufika airport Ethiopia alijificha kwa choo.
Ethiopia.
Unaona? Huyo kijana alipewa kijana akamfuata mpaka kwa choo.
Ajinyonge Ethiopia.
Kai na shout.
Alafu tena from there mnaona it started from back home.
Ah, si unaona inabo. Unasema tumemuua. Aya, tujamuua.
Huyu Naomi the very first time alijitia kamba ilikuwa ni Kenya, hata hajakuja Saudi.
Atujamuua, lakini tumeshtuka tulali hapa. Nilikuwa
Yeye mwenyewe ndo alikuja akatuambia hiyo Januari sasa venye tuko wageni wageni,
Tumeambiwa tunyamaze.
Arko ni Arko.
akatuambia mimi mnaniona hivi, hata nilijaribu Kenya kujiua, but venye nimekuja Saudi naona nitasomesha watoto wangu, nitafanya nini.
Kamera ziko, kamera ziko.
Ziko, yes.
Kamera ziko lakini si kwa choo.
Ziko kama zote.
Si kwa choo yenye na lead inaona wenye waliingia kwa hiyo choo.
Hata hiyo mlango ya choo.
Yenye naingia kwa hiyo choo, kamera iko lakini si ndani ya choo.
Yes, Samira, Patu hajielewi. Yeah, thank you for understanding that. Hajielewi hata kidogo. Unaona? So as I'm telling you, haikuwa Kenya. Yeye mwenyewe alisema Januari. Mimi na wewe tulikuwa naye.
But sasa unaona, but wacha niwaambie moja, wacha niwaambie moja.
Ngoja Vivian waelezee.
Unaona about Naomi hakuwa anaongea sana. Unajua sister yake before afanye hizo vitu alikuwa anasema mimi nataka kujiua, mimi nataka kujiua. So watu wako macho, unaona? Huyu alikuwa amenyamaza tu. Haongei na mtu. First of all ni Mkisii. Sasa Wakisii wenzake wasipomuongelesha, si hatuwezi muongelesha.
Aki nani, Deira inatukasirisha maana sijui mbona mtu anatuwekea lawama, unaona?
Alafu mwambie aliongeleshwa tena ni pasta akakataa.
Na tena sisi ndio tulikuwa hapa tukashuhudia, you know?
Akaniambia karibu tuwekee shida.
Wakenya wengine hawaelewangi Ifrin, yeah, we understand. Sasa ndio nilikuwa nawaambia wenye mnaelewa ya kwamba this thing never started here, because her herself confessed January ya kwamba akiwa Kenya shida zilikuwa mingi kabisa hadi akataka kujitoa uhai. Unaona? That is, hiyo ni Kenya.
Ah, Mariam.
Ngojeni.
Ni huyu sio mimi.
Hiyo ni Kenya, unaona? Haku amekuja Saudi, haku amekuja.
Mtafanya watu waseme
Sasa mimi mwenyewe hata I was asking myself, hata venye nilienda asubuhi nikamwambia si unisongee tulale, na akanicheka.
Riyadh, Riyadh.
Unaona? Akacheka, nikamwambia si unisongee, akaniuliza Josephine umekuja? Akacheka. Yani hata angepata courage aniambie Josephine, this and this is happened, because hiyo asubuhi mimi nimemwambia nisongee, unaona? Nisonge tulale. Nikakaa na yeye for 10 minutes hapo. Hakuniambia anything. Hakuniambia anything. Kidogo kidogo nikarudi tena kumwangalia, nikapata bado amelala. That thing happened kutoka 10 hadi 11, in between there. Cause ndio sasa I think the air was clear na yani alikuwa kunyamazangi. Bado mnasikia venye kuna kuanga na kelele. It's always hivyo, lakini jana ilikuwa imetulia kabisa, ilikuwa imetulia kabisa. Unaona? So mtu kusema ati alinyongwa, au sijui alifanywa, sijui nini, no one did that.
Na sasa unaona hata nyinyi venye mnasema amenyongwa, hata mimi angekuwa kwa Mwarabu afanye hiyo kitu na tuambie Naomi amekufa, tutumiwe picha. Unajua mimi pia ningesema Mwarabu amemuua. The same thing nyinyi pia mnasema. Hata mimi ningesema ah, huyu ameuliwa na Mwarabu.
Hapana, ni venye anasikia ako worked up.
So hata venye nyinyi hamuamini, hata mimi ingekuwa kwa Mwarabu singeamini, but this one I saw with my own eyes. Niliona mwenyewe.
Yes, yeah. Yes, Abigail.
Nikajua kumbe kitu hata kidogo kinaweza kukuua. Hata mlango tu ukiamua ni kujiua na spirit ya kifo iko hapo hivyo, unajiua tu.
We have been praying so much. Hata sio jana ati tumeanza kuomba maana amejinyonga. No. Hiyo time yote, ile time nimekuwa kwa ofisi, tumekuwa tunapata group tunaomba. Yani we always have the group jioni tunaomba. And there was a time akatuambia kwa hiyo mkutano ya maombi, akatuambia jamani muombe twin sister yangu ni mgonjwa, na tukaombea twin sister yake. Then after some few days akatuambia mnajua nini, twin sister yangu amepona na mimi nasikia niko na mzigo kwa moyo, mniombee pia. Lakini hakutoa ile akatuambia this and this is happening. Unaona, hakutuambia. Hakutuambia. So like mwenye wanasema sijui ni boyfriend sijui nani, no, hakuna kitu na boyfriend.
Alafu sasa wenyewe tulimpata kwa bathroom. Na ukitaka kujua hii kitu si ati ni kitu iko kwa familia yao, kitu imefanyika kwa sister yake.
Mko wengi hadi hakuna job. Beatrice. Ngoja even Beatrice, hatuko wengi hatuna job. Kama mimi nimekuja off day juzi.
Ule alikuja juzi.
Nimekuja juzi. Na huku unaulizangwa ready to work or not ready to work. I'm not ready to work cause nimechoka, nataka nipumzike. Hivyo hakuna mtu anakuforce. Mko ofisi wapi my dear? Tuko Riyadh, baby girl.
Riyadh, Arko.
Yeah.
Tuko exit 8.
So, Pato, you spreading the news that ati ni boyfriend nini? Huyu ni mama akona 5 children, hana boyfriend, akona bwana, alikuwa she was legally married.
Mara amekuliwa pesa za maana.
Na hakuna pesa alikuwa anatumia bwana yake, pesa ilikuwa inaenda kwa sister yake, sister yake analipia watoto shule. Na yeye yes, hakuna nini, hakuna mambo ya boyfriend.
Si mambo ya bwana wala boyfriend. Alikuwa anatumia sister yake pesa.
Yes. Na pia kuna mwingine alisema ya kwamba kuna Mkisii alikuwa na reverse pesa. We want to make that thing clear. Naomi akituma pesa yake ilikuwa inaenda kwa sister yake, the kid sister. Na make sure hiyo pesa imeenda na imefikia. Then from there Naomi anashika simu yake anawaambia mfanye hivi na hivi na hivi. So hakuna pesa yake ilikuwa inakuwa reversed. Msiekelee mwingine lawama.
Hapa natumia card.
Na bank hata yezi nini.
Hata tuko na system venye pesa inaingia inatoka.
Yes, evening is good.
Hata akitaka kwenda kuangaliwa venye alikuja hii Saudi, venye pesa zake zimekuwa zikitoka zikiingia, inaweza angaliwa.
Yeah, tutasema ni shida ya kinyumbani maana the same sister, the very first one, alianza hivyo. So kama sio kitu ya nyumbani haingeshika huyu mwingine, unaona. And nakumbuka last month before niende job aliniita akaniambia, Josephine, nasikia kwa redio wakisema wananirudisha nyumbani. Nikamuuliza kwa redio gani? Huku kuko na microphones, like huko chini wakitaka uende job utaitwa kutoka huko chini, utasikia huku juu. So akaniambia nasikia hizo microphones zinasema wanirudisha nyumbani on Monday. Nikamwambia mimi Naomi sijasikia. But yeye alikuwa na shida akisema Monday narudishwa, Monday narudishwa. Nikamwambia aurudishwi na mtu cause mimi sijasikia. Ati wameniweka hadi kwa TV, ndivyo alikuwa anasema. Nikamwambia TV gani niende ni watch angarau nijue, unaona? Niende.
Ako wapi saa hii polisi ama si ako mochari? Alichukuliwa jana.
Alipelekwa mochari. Sasa hata nilikuwa nimesahau venye nilikuwa nawaambia. Sio nini?
Tuliomba.
Cause alianza nyumbani. The very first time alijitia kamba ilikuwa ni nyumbani kwao before apande flight akuje Saudi. Unaona? It was not here the very first time. Ilianza kwao.
Mtuombee na sisi pia, mashetani zisitufuate.
Huku Riyadh. Pia sisi mtuombee maana yamani hatujalala the whole night.
Mimi ni muoga nikisikia tu pap naangalia. Guy.
Hatujalala.
Yes, kuna postmortem And hata hakuna mwenye alimshika mpaka venye polisi walikuja na hao watu wa kupima. So mlango tu mwenye alishika kienda nini hiyo mlango sasa tuhesabu mwili yake ndio.
Stella, we don't know why only Kisii, but God knows better. We doesn't know.
Ah, tunaogopa kwenda bafu sasa, hata choo mtu akienda unaacha wazi.
Sasa hata watu wanaenda wawili wawili kwa choo. Ni kama sasa hiyo demo alijiua.
Yes, Alijiua.
Yeah.